Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, mwana HAS_BILLION, of course, kama ambavyo unaweza ukawa unaona tupo maeneo ya KAHAMA na of course mashabiki wamekuwa ni wengi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanampokea Diamond Platnumz, na gari ndo kama unavyoweza ukawa unaiona mle ndani ya gari kuna wasanii wengi mbalimbali ambao wamefanikiwa kupata airtime ya kuweza kuingia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa ni sehemu ya watu ambao watakuja kuzikonga hizi nyoyo za wana HAS_BILLION wote ambao unaweza ukawa unawatazama. By the way, mle ndani ya gari yupo Zuchu, mrembo wetu ambaye pia ni sehemu ya watu ambao tunategemea kuona wakiburudisha vizuri. Lakini pia ukiachana na Zuchu ambaye amepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye hiyo gari, tunaye Rayvanny aka Vanny Boy, na nje ya Rayvanny pia tunaye pia Mbosso ambaye pia ni sehemu ya watu ambao tunategemea kuwapata wakiwa wanatoa burudani ya kutosha siku hii ya leo kutokea hapa KAHAMA. Lakini pia mwana HAS_BILLION kama kawaida, kama ambavyo unaona ulinzi uliowekwa ni ulinzi wa hali ya juu, yani ulinzi ambao umeweza kujitokeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anakuwa salama. Lakini tu sio kwamba Diamond Platnumz anakuwa salama, bali Diamond Platnumz anazungumza na watu ambao wapo kwa ajili yake, mashabiki zake, basi nao umekuwa ni wa hali ya juu, kuanzia mabodyguard, lakini pia jeshi ambalo unaweza kuwa unaliona hapa wanajaribu kuongoza kuhakikisha kwamba gari inafika sehemu salama. Lakini tu sio kwamba jeshi, lakini kuhakikisha kwamba pia kuna watu wengine wa muhimu wanakuja na wao kuhakikisha kwamba wanaenjoy kwa usalama wa hali ya juu zaidi. Lakini pia kwenye gari unaweza ukawa unamuona mrembo wangu Zuchu hapa mwenye nywele ambazo ni kama za rangi ya blue hivi. Huyu ni mrembo wangu Zuchu ambaye amekaa pembezoni, lakini pembezoni pia ukiangalia kwa mbali kwenye hii gari utaona watu wengine ambao pia wamekaa na wako tayari kuhakikisha kwamba wanaitoa burudani haswa haswa. Naomba nikupeleke moja kwa moja tukatazame namna ambavyo Diamond Platnumz atakuwa anashuka kwenye hii gari ili tuweze kujumuika wote kwa pamoja kuona kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Media zipo nyingi, watu ni wengi, of course niseme tu sheli nzima watu wamefurika. Bajaji ambazo zimechora jina lake pia zimekuwa ni nyingi, zote zipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuja kumsupport Diamond Platnumz. Njia imefungwa, naweza nikakuinform tu hivyo ya kwamba njia imefungwa, magari yote yamesimamishwa kidogo ili kuhakikisha kwamba usalama wa watu ambao ni mashabiki wa Diamond Platnumz unakuwepo, na mimi niko tayari kukusogezea habari hii kutokea hapa KAHAMA. Nikupeleke moja kwa moja tukatazame kile ambacho Diamond Platnumz atakuwa anakifanya wakati anashuka kwenye gari yake. Yeah, mwana HAS_BILLION tunategemea kumuona Diamond Platnumz akiwa anashuka kwenye hii gari ambayo amezungukwa na mashabiki, lakini pia sio mashabiki tu, pamoja na ulinzi kama ambavyo nimekuambia, amebeba ulinzi wake kuanzia mabodyguard, lakini pia ulinzi ambao umehalalishwa na serikali ya Muhuri ama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu hii ambayo tunaendelea nayo. Mimi nipo tayari kuhakikisha kwamba nakusogezea karibia kila update ambayo itakuwa inaendelea kutokea hapa KAHAMA, ambapo of course niko na watu ambao na wao wamejitokeza kwa ajili ya kumpokea Diamond Platnumz. Ngoja nipige naye story moja wapo tukiwa tunasubiria shuke. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Leonard Tobias. Mimi
Hebu niambie kwanza mapokezi haya ya Diamond Platnumz ambayo tunayaona hajashuka kwenye gari lakini watu tayari wameshajaa. Kwako umeyapokea vipi?
Nimepokea fresh kabisa, yani vizuri sana. Eh bwana,
Kitu gani ambacho unategemea ukiona leo Diamond Platnumz akiwa anakifanya kwa ajili ya mashabiki zake, especially wewe?
kwangu mimi nafurahi nimuone Mondi hapa, sijawahi kumuona hata siku moja hapa.
Au sio?
Eh bwana.
Eh bwana, ngoma gani unayokubali ya Mondi?
Jeje.
Jeje.
Ndio.
Kwa nini Jeje?
Ah, ile jeje bwana, ile jeje imetisha, ni kinoma, imedamish.
Umedamshi.
Ndio.
Ngoma mpya ambayo ameifanya na Koffi Olomide umeisikia?
Eh, hiyo nimeisikia.
Umeisikia?
Ndio.
Unaipa asilimia ngapi kati ya 100?
Ah, 100.
100 kabisa.
Ndio.
Zote mzee.
Zote.
Noma sana. Nani ambaye umemkubali mle ndani? Koffi ama Mondi?
Mondi eh.
Mondi. Sio Koffi. Mbona kama Koffi amefunika vile?
Ah, tizi.
Kawaida.
Eh.
Au sio?
Hiyo ni.
Okay. So mwana HAS_BILLION, nilikuwa napiga story na baadhi ya watu wachache ambao wamepata time ya kuweza kufika hapa. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakupa kila crowd ambayo tumejaliwa kuwa nayo right now. Of course, unaweza kumuona pia Jamari, moja kati ya watu ambao amekuwa akimanage Diamond Platnumz kwenye masuala ya organization na events. Pia naye yuko pale kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anashuka akiwa salama. Na namuona mrembo wangu kuanzia Dida Mashamsham ambaye nimekuwa ni mtangazaji anayefanya vizuri, naye ameshapata nafasi ya kuweza kushuka, amekuwa ni mtu wa kwanza. Yes, unaweza kuwa unamuona mrembo wangu huyu amepata nafasi ya kuweza kushuka akiwa na Juma Lokole. Wamekuwa ni watu wa kwanza kabisa kuweza kutoka kwenye hii gari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweka usalama vizuri.
So ni moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kufika hapa. Lakini pia mwana HAS_BILLION, ukiachana na Juma Lokole pamoja na Dida Mashamshamu ambaye unaweza ukawa unamuona, kuna watu wengine pia ambao wamepata nafasi ya kuweza kufika hapa ambao nao niko tayari kwa ajili ya kuweza kukuonesha vile ambavyo wao wamejipanga. Hii ndo kazi yangu kuhakikisha kwamba kuna story ambayo itakupita, na of course nikusisitize tu kuendelea kuwa sehemu ya sisi kwa ajili ya kuona mtu mmoja baada ya mwingine ambaye atakuwa anashuka kwenye hii gari ili usije ukawa unapitwa. Msukumo wa watu umekuwa ni mkubwa sana. Yaani watu wamekuwa ni wengi, ni wengi, ni wengi kuliko kawaida. Lakini pia na wao kuhakikisha kwamba naliweka vizuri, naona ulinzi, unaweza kuwa unaona kuna kamba ambazo wanaziweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uzio unakuwa ni mzuri eh. Yeah, so ni moja kati ya vita ambavyo ameshaviweka hapa. Mimi nipo hapa kukusogezea kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Tunaye Dida tayari ameshaanza kufanya promotions, so endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Wako kule mimi nimewaacha sheli. Yaani pale sheli mimi nishawaacha. Nimewapiga picha wamejaa hivi.
Tuko na Maulid wa Kitenge, au sio bwana? Chunju huyo unaweza kumpata pale kwenye section ya magazeti Good Morning. Lakini pia tuko na Zembwela Babu, tuko na Charles William mbobevu kabisa wa masuala ya siasa kutokea timu ya Good Morning. Lakini pia tuko na Salma Dakota, pia naye yuko pale akiwakilisha vizuri kabisa timu ya Good Morning. Lakini pia tuko na Dungu naye pia akiwakilisha vizuri kabisa timu ya Good Morning. Hiyo ni timu ya Good Morning na hiyo ni vibe ya wakati wa Ghana. Pia kupitia Sports Arena pale ndo sasa Maulid wa Kitenge Sports ya Tanzania tunaweza kusikia pale kupitia Sports Arena, lakini pia huyu ni nyota na kichwa kwa lakini pia na
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.